Kama tulivyoelezwa hapa mwanzoni, ni baraka kubwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kutambua kazi iliyoanzishwa na wamisionari miaka 125 iliyopita, tukapewa zawadi na Mama Kanisa, zawadi na Baba Mtakatifu ya kupata askofu msaidizi. Shughuli na mazungumzo ya jana jioni yaliweza kutoa picha kwamba haya yote yanafanyika ni kwa ajili tu ya maaskofu na sana mapadi na makatekista ambao wanahusika. Ninalotaka kulitamka kwa sasa kabla ya kuendelea na ibada au kabla ya kuendelea na yale yaliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi kama hii, ni kuwakumbusha kwamba kanisa haliendeshwi na mapadi na maaskofu na makatekista tu. Ni neno ambalo tunalijua na kwa namna ya pekee kuanzia Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwamba waamini walei wana nafasi ya muhimu sana. Nafasi hiyo inapaswa kuwa chini ya uongozi wa askofu jimbo pamoja na mapadi, na ningependa kusema wazi kabisa, pamoja na mapadi walio katika msimamo moja na askofu jimbo. Nalisema hili kwa sababu mnajua wenyewe wazi kwamba kwa sababu za kibinadamu inatokea kwamba wanakuwepo mapadi ambao wana msimamo tofauti na askofu jimbo, lakini hao maaskofu au askofu pamoja na mapadi hata pamoja na makatekista hawalifanyi kanisa ambalo ndilo lililopokea ile amri tuliyoisikia katika Injili ya Mathayo, nendeni mkawafundishe mataifa yote na kuwaeleza yale niliyowafundisha. Ni miaka 1899 tangu kuzaliwa kwake Kristo kwamba Injili ilikuja huku Mbeya. Ingekuwa ni shughuli ya wale mitume wa mwanzo bila warithi wao, tungesema amri yake Kristo ilishindwa, kwa sababu tunajua kwamba Petro na wenzake hakuna yeyote aliyekanyaga Mbeya. Hawakuweza kuishi kipindi cha miaka 1899. Hawakuweza kuishi muda wote huo. Je, ingekuwa ni kweli amri hiyo inayoelekea hao tu, si ingekuwa kwamba Kristo ametoa amri isiyowezekana ambayo imeshindwa?
Lakini agizo hilo la Kristo ni la kanisa, ni kwa kanisa, na kanisa hilo kama tunavyojua ni juma ya wote waamini, kuanzia Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na waamini wote walei, kuanzia yule aliyebatizwa kwanza katika jimbo na yule ambaye amebatizwa jana katika jimbo, wote wanapokea agizo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoadhimisha jubilei hii, tutambue neno hilo, kulinda msururu wote. Baba Mtakatifu anayeshika nafasi ya Petro, mapadi walio pamoja na askofu jimbo, makatekista na sisi waamini wote tunapaswa kuunganika kutekeleza huo utume ambao Kristo aliagiza siku ile ya kupaa kwake mbinguni. Na tukumbuke kwamba katika Injili ya Marko haya maneno ya mwinjili Mathayo yamewekwa namna tofauti kidogo. Nendeni ulimwenguni pote, Marko anatuambia. Mathayo tumesikia mwafundishe mataifa yote, lakini hakuna tofauti kati ya wale wanaokuwa ni wa mataifa yote. Hayawezi yakakaa bila kuwa na nchi, haiwezi kuwa hewani, watakuwa ulimwenguni. Kwa hiyo kwetu waamini ni kwamba kila mahali pale ambapo tupo ni sehemu ya ulimwengu, na tusiruhusu kamwe sehemu hiyo tulipo ikashindwa kuinjilishwa kwa kosa letu. Sisi ndio tutakuwa tunasaliti agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo tukishindwa kufanya hivyo. Manake kila mmoja wetu pale ulipo, hakikisha Injili inafundishwa, Injili inaelekezwa au inawekwa katika maisha ya kila siku. Baba Mhashamu na ninyi ndugu zangu wote, baada ya kusema hayo, sasa nichukue maneno kama alivyoandaliwa na kanisa kwa nafasi kama hii, kama homilia, na naomba tusikilize kwa makini. Hiyo ina maneno ya maana na ya muhimu zaidi kuliko yale yote niliyoongea kabla. Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume thenashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono. Wamelipokea kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kustawi hadi nyakati zetu. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadri wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo kwa milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaendelea kuongeza mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe anawaongoza katika njia ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo yasemayo kwa njia ya mtume, asiyewasikia ninyi hanisikilizi mimi, naye anayewakataa ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenipeleka. Nawe ndugu mpendwa uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu. Maana askofu ni jina linalomaanisha utumishi wala si adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye.
Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu unaokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafundisho ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uiongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake, nao wanamjua, na yeye hakusita kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Wapende wote unaokabidhiwa na Mungu kwa upendo wa kibaba na kidugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia wale maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika Kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye utunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe usura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa kwa jina na kwa jina la Roho Mtakatifu ambaye huisha kanisa la Kristo na kutegemeza sisi katika udhaifu wetu. Baba Mhashamu, mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuihifadhi imani na kutekeleza utume wake. Basi ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza hadi kufa ule utume Uliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Sasa ndugu zangu, naomba tukianza kushangilia katika kila neno tutatoka hapa kesho. Kwa hiyo ninyi mngoje msikilize mpaka mwisho, mtaambiwa lini mshangilie. Tumeelewana? Ndio. Baba, tunaendelea. Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka